Nakukaribisha tena siku ya leo. Natumaini ni mzima kabisa. Najua mimi nafurahi sana unaponifuatilia, nafurahi sana unapo view, nafurahi sana unapo comment na kulike. Kikweli nabarikiwa sana, napata nguvu ya kuongea tena. Unajua Mungu ameweka maneno ndani ya watu ili kusudi yale maneno yasemwe, ili yalikusudiwa apone. Maandiko yanasema ulituma neno lake kuponya. Ninapoongea hivi manake kuna mtu namponya, kuna mtu namsaidia. Sasa bila kupoteza muda, ningependa nikwambie kwamba na jambo ambalo nataka nikwambie. Na hili jambo kabla halijanibariki, kabla halijakubariki mimi limeshanibariki. Na kabla halijakuponya limeshaniponya. Na kabla halijakuokoa mimi limeshaniokoa. Sasa jambo lenyewe linahusu kwamba kama unayapenda maisha yako na unapenda kuona siku njema kila itwapo leo, basi chunga kinywa chako. Yaani kama unayapenda maisha hayo unaishi, na kama unapenda kuona siku njema, yaani kwamba leo napenda hiyo siku njema yenye furaha, amani, tulivu, sina mawazo. Kama unapenda kuona siku njema, basi chunga kinywa chako. Leo hii nataka tujifunze hapo. Nataka nikupe siri ya maneno unayosema. Unajua haya maneno unayosema mara kwa mara huwa yanatokea, na matukio mazuri au matukio mabaya yanayotokea ni kutokana na maneno ambayo yanayotamkwa au maneno ambayo unajitamkia wewe. Maneno ambayo unajitamkia wewe mabaya inatengeneza siku yako inakuwa ni mbaya, na maneno unayotamka ni mazuri inatengeneza siku yako inakuwa ni nzuri. Sasa kwa yule anayeyapenda maisha yake hawezi akatamka neno mabaya hata kama akiwa na hasira. Unajua sisi binadamu tumetofautiana. Kuna wakati mtu akiwa na hasira anaweza kujilaani yeye mwenyewe, sikia bora nife tu, anza kujilaani yeye mwenyewe. Au kuna wakati anaweza kaa anaishi na mwenza wake nyumbani, ugomvi umetokea kidogo tu, ugomvi kidogo tu, utasikia bora tuachane. Mnaishi vizuri, lakini mwenzako akikosea tu, bora tuachane. Neno lililolitamka mara kwa mara, bora tuachane, linatengeneza tukio. Hilo tukio linapelekea nyinyi kuachana. Unaposema bora nife, kuna neno hilo ulilotamka hilo linatengeneza tukio, mwisho wa siku unapata ajali. Mambo mabaya unayotamka, unayojitamkia mwenyewe, tambua kabisa inaweza ikaharibu siku yako. Inaweza ikafanya siku yako ionekane ni mbaya. Na kama mtu ambaye anayapenda maisha yake, basi atakuwa ni makini, atajizuia katika kunena, atakuwa makini katika kuongea kwake. Na mimi hicho nachokitaka siku ya leo hii, Mungu akupe neema ya kuongea maneno mazuri, useme maneno yenye hekima. Unanielewa mpaka hapo? Sasa hebu tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na mdomo wake usiseme ila. Kwa maana atakaye kupenda maisha yake na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya. Umeona? Atakaye kupenda maisha yake. So mimi naomba naongea na watu wanaoyapenda maisha yao. Umeona? Naongea na watu ambao wanataka kuona siku njema, kila siku ionekane ni siku njema. Basi jizuie kuongea mabaya. Aidha ukiwa katika mudi ambayo sio nzuri, ukiwa umekasirishwa, usijitamkie mwenyewe mabaya au usijilaani, kwa sababu maneno yako yatatengeneza tukio, hatimaye maisha yako yataharibika na siku itakuwa ni mbaya kila siku, siku zote. Sasa hiyo haifai. Unajua kwenye Biblia kuna watu wametajwa, watu wasioyapenda maisha yao. Naongea hivi kwa sababu kuna wale ambao hayapendi maisha yao kabisa. Kwa Kwa mfano ukiangalia hapa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunaona hapa anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Naongea hivi kwa sababu unajua kuna watu ambao hawapendi maisha yao. Pengine kutokana na maisha yao ni mabaya, ni magumu, yamejaa machungu, maumivu, ikapelekea kuyachukia maisha yao. Sasa ili kusudi kutoka hapo, ili uweze kutoka hapo, lazima ujenge concept hii kwamba uwe na uwezo wa kujitamkia maneno yenye neema. Jitamkie maneno ambayo yenye baraka. Hata kama huna mood nzuri, jitamkie maneno yenye baraka. Jambo unalolisema mara kwa mara siku zote huwa ndio linalotokea. Lazima makini hapo. Kila lile neno ambalo unalitamka mara kwa mara ndio huwa linatokea. Sasa lazima uchunge kinywa chako ikiwa unayapenda maisha yako na unapenda kuona siku njema. Sasa ukiangalia tena kwa Biblia kwenye Mhubiri 5 sura ya 2, maandiko yanasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu wako yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Huyu ni Samueli, huyu ni nani? Huyu ni Sulemani, anasema usiseme maneno yako, usiseme maneno ya ujinga. Unaona, unajitamkia maneno ya ujinga. Ah, mimi sitaolewa bwana, mimi sitafanikiwa bwana, ah, mimi maisha yangu yatabaki hivi hivi. Unajitamkia maneno ambayo hayana neema, matokeo yake maisha itafanyaje? Inaanza kuharibika. Nimeshasema neno unalitamka mara kwa mara linakuwa. Kwa hiyo mimi nakuombea kuanzia leo hii, jizuie katika kunena. Jifunze kujibariki wewe mwenyewe. Unachokisema sema kitatokea. Sasa leo sema maneno mazuri, kitatokea. Akasema tena kwenye hiyo Mhubiri 5 sura ya 6 mstari wa 2, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele za huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Tunaona hapo anasema usikiache kinywa chako, anasema usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usinene mbele za huyo malaika kwamba umepitiwa. Umeona? Ah, ni bahati mbaya bwana, nilikuwa nasema tuachane, ni bahati mbaya bwana. Nilisema bora nife, bahati mbaya bwana. Nilisema sitafanikiwa, ah, ni bahati mbaya bwana. Biblia inasema kwa hiyo usiseme mbele za huyo malaika kwamba umepitiwa, kwani Mungu akikusikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana sasa ukisema mabaya mambo yanaharibika, ukisema mazuri mambo yanajengeka. Sasa kwa yule anayependa maisha yake, basi atakuwa makini na kile anachokisema kuanzia leo. Unaendelea mpaka hapo, mtu wa Mungu. Sasa tupige hatua nyingine kidogo. Akasema kwenye Mhubiri 10:12, maneno ya kinywa cha mwenye hekima yana neema, bali mdomo wa mpumbavu itameza nafsi yake. Ona, maneno ya mwenye hekima yanakuwa yana neema, maneno ambayo ya mpumbavu itameza. Kwa nini? Anachokisema kinakuwa, lakini maneno yenye hekima yanakuwa yana neema. Hata kama unapitia katika hali ambayo sio nzuri, unatamka tu maneno mazuri, bwana, mimi nitafanikiwa, mimi sitabaki kama nilivyo, mimi nitainuka siku moja, siku moja Mungu ataniinulia watu, atanisaidia. Unajitamkia maneno mazuri kwamba siku moja na mimi nitakuwa ni mtu mbele za watu, nitakuwa ni mwenye kuheshimika. Unaanza kukiri ushindi. Wewe nikwambie mtu wa Mungu, Jifunze kukiri ushindi. Soma neno la Mungu, anza kukiri pale kwamba mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa ni mtu mkubwa baadaye, mimi maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Unakiri ushindi, unachokikiri mara kwa mara, Mungu hicho atakupa. Sawa sawa, mambo mazuri yote ambayo umeyakiri, na mimi nasema Mungu atakupa katika jina la Yesu. Kama kuinuliwa utainuliwa, kama kufanikiwa utafanikiwa, kama kuwa ni mtu ambaye ni wa tofauti, Mungu atakutofautisha katikati ya watu, asema Bwana. Sasa akasema maneno yenu, akasema maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Tunaona tena hapo. Akasema tena kwenye Wakolosai 4 mstari wa 6, maneno yenu yawe ya neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Umeona, hata maneno yako unapoongea na watu, umeona, jifunze kuishi na watu vizuri, usiwatukane watu, usiwadharau watu. Maneno yenu yana neema. Umeona, unakuta mtu hata kama umemkosea au amekukosea, unamtukana kweli au unamjibu vibaya, unajitengenezea mazingira ambayo sio mazuri. Mungu anataka wapende watu. Mungu anataka ujizuie kwenye kunena. Mungu hapendi uwe mwepesi wa kusema. Anataka wewe na maneno yako yawe machache, usiongee sana. Anataka ujifunze kuishi na watu vizuri. Mtu unayemtukana leo, unayemtukana, tambua kabisa kesho inaweza kuwa ni daraja la wewe kuvuka. Hasa kama ulimtukana, unajitengenezea mazingira mabaya. Kwa hiyo sasa lazima ujifunze kuongea na watu vizuri. Akasema maneno yenu yawe yana neema siku zote, yakikolea munyu mpate kujua impasavyo kumjibu kila mtu. Unaona, jifunze kuwajibu watu vizuri, itakusaidia sana. Akasema tena kwenye Waefeso 4 mstari wa 29, na neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali neno jema la kumfaa mwenye mhitaji, ili iwape neema wanaosikia. Ona, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili iwape neema wanaosikia. Tunaona hapa kuna watu wanahitaji kusikia maneno mazuri. Kuna watu wengine wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Unapowasemesha kwamba utabarikiwa, unawatia nguvu. Maneno yana nguvu ndani, inaweza ikamuinua mnyonge, inaweza kumsimamisha yule aliyekata tamaa. Maneno yanaweza yakambariki mtu. Maneno yanaweza kumfanya mtu anakuwa na bidii. Maneno yanaweza kumfanya mtu asonge mbele. Maneno yanaumba, yanafanya kitu ambacho hakiwepo kiwepo. Mungu alipotaka kuumba ulimwengu alikuwa anasema tu iwe nuru, iwe anga. Mambo yote alikuwa anasema yakatokea. Ndani ya maneno kuna uumbaji. Na mimi leo nataka nikutamkie kwamba wewe maisha yako yatabaki kama yalivyo. Nataka niseme kwamba wewe, Mungu atageuza giza kuwa nuru mbele yako. Nataka nikutamkie kwamba Mungu atakufanya kuwa baraka. Mungu atakustawisha. Mungu atafungua milango yako na wewe utapenya. Nataka nikutamkie maneno mazuri kiasi kwamba baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Utastawi, utakuwa kama mtende, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, hautanyauka, utakuwa ni mbichi siku zote. Maisha yako yatabarikiwa na Bwana, utalindwa na Mungu, utatunzwa na yeye siku zako zote za maisha yako. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa unapotamka maneno mazuri, wale wanaosikia wanapata nguvu. Lakini ukitamka mabaya, wale wanaosikia hawawezi kuishi vizuri, hawawezi kujisikia vizuri. Sasa tumeona hapo, kumbe maneno yanayotakiwa ni maneno yenye neema, lakini ukitamka mabaya yanatokea. Na mimi sipendi ujilaani, Sipendi ujilaani, sipendi ujitamkie maneno mabaya, hata kama mambo yako ni magumu, hata kama unaona giza tu, usijilaani. Sema tu, Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu. Sema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, moyo wangu hautaogopa. Gongo lake na fimbo yake vitanifariji. Unajitia nguvu katika Bwana kwa kadri unavyozidi kukiri, basi mambo yanatokea. Unanielewa mpaka hapo? Kumbuka, unaposema maneno kwa dharau watu, unajijengea nafasi ambayo sio nzuri. Mwisho wa siku unatengeneza matukio ambayo sio mazuri. Sasa leo hii chagua kusema vizuri, tamka maneno mazuri ili kusudi baraka za Mungu ziapatane na wewe. Kwa hiyo kama unayapenda maisha yako, basi chagua kusema maneno mazuri. Usijilaani, usiwalaani watu, usiwatamkie watu maneno mabaya, wala usigombane na watu, usidharau watu, ishi na watu vizuri. Unanielewa mpaka hapo? Basi barikiwa sana mtu wa Mungu. Ningependa like, subscribe, share kwa wengine wapate kufahamu kwamba kinywa chao kinaweza kinaingiza matokeo. Wafahamu kwamba wanaposema sema sana maneno yale inapelekea siku yao kuwa nzuri au siku kuwa mbaya. Unanielewa mpaka hapo? Basi barikiwa sana mtu wa Mungu. Amen.